Wema, imekuwaje sijakusahau umeenda kwa Whozu? Mimi bado ni ex wako, hata mwaka haujaisha. What is that happening? How? How bad? How? Nini wewe? Wacha Hussein. Tangu lini tumeanza kupangiana pa kupenda? Wewe usiniletee Kiingereza chako cha kikoloni hapa. Hivi ukiniangalia mimi na wewe bwana wako mwenyewe kafidodido, nani anaonekana binadamu? Oh my God, please. Mungu nisamehe. Hivi wewe riziki yako papatu papatu, wewe na wajiona binadamu utachekwa paka na mbuzi. Mshenzi ni na nilikuwa nakusubiri ujae mpumbavu kichwa kama paka la Muhimbili. Hivi nyie wanawake mkoje? Kila siku mnaniacha, mnataka nipendwe na shetani au? Na ninakwambiaje nikifa kwenye msiba wangu usitie kongolo zako hizo. Mimi ndo Madam Wema. Nije kufanya nini kwenye msiba wako kimaskini? Utakuwa hauna hata chakula. Tuje tushinde njaa tu msibani, wewe utunyeshe uji. Kwa hadhi gani ulionayo mimi ya kunipeleka huko kwenye msiba wako? Nilishangaa ushinde kuanza chakula na wewe mwili kasi galakali. Yeye nashinda kushangaa, kumbe shida yote hii naona unaumia tu. Basi kaambia Whozu aniache unichukue. Nani amfuate ule fupi kaa kimba la mwisho? Walivyokuwa wakorofi wataka nizalilishe au? Kwani wewe si mwanaume? Naitwa Yombo, upande wa ugomvi naitwa Lucy. Mshenzi nini? Kwani nikubali nikapigwe? Kwani mimi ni mwanamke? Nitakulamba kofi. Bwana, huna la maana, mimi naondoka. Aja nenda, na wanasemaga hivi dua la kuku alimpati mwewe, lakini la kwangu itakupata hata kiunoni, mshenzi wewe. Na ninawaombea mkizaa mtoto mzee katoto kamfupi kembamba kabishi kweli, na katakuwa kapishi kwenye misiba ya watu. Na nawaambia hivi, sifi mpaka mtoto wenu akue, na hakikisha amekuja kunipikia kwenye msiba wangu ndio nikazikwe.